Utaku. Sisi tumependa utaku.
Na ni Mluya.
Sasa huko kwa Obinna Show Live niwaambie kumewaka. Sasa si Obinna amekuja, alafu akapata Munez na Pamela wamefanya ile mambo. Ama alisema Munez na Pamela wamefanya ile mambo. Sasa usikii Obinna pendi ujinga. Obinna akamwambia Pamela akwende. Pamela akavutwa kazi. Alafu Munez pia akavutwa kazi, lakini sijui nini. I'm just like. Ushaona vitu online mpaka mwenyewe kuzida.
Wadau na wadakuzi, kumekuwa na drama about Oga Obinna na Pamela Aely pale kwenye mitandao ya kijamii, ambapo mengi yamekuwa yakisemwa pale, ambapo kuna watu ambao walienda mena kuweza kusema kwamba eti Oga Obinna aliweza kufire Pamela Aely, na hii ni baada ya Pamela Aely kukosekana kuwa katika video kadha wa kadha ambazo Oga Obinna amezifanya pale, ambapo yule aliweza kuchukua nafasi ya kwake ni Diaper Man, na hii ikaweza kupelekea wengi kwenda mena kusema kwamba eti Oga Obinna alimfuta kazi, na hivi sasa for the first time Oga Obinna ame break silence ya kwake na kuweza kuzungumzia hii story ambayo imetrend sana kwenye mitandao ya kijamii. Na baada ya hizi speculations kutrend pale, wengi walienda mena kuanza kusema ati the reason why Oga Obinna aliweza kumfuta Pamela Aely ni kwa sababu ya yeye kuwa na mahusiano ya kimapenzi na bodyguard wa kwake Vika Munez, ikiwemo huyu mwanadada anayefahamika kama Senje Comedian ambaye alienda mbele kusema kwamba eti Oga Obinna aliwapata Vika Munez na Pamela Aely wakiwa na uhusiano pale, na ni kitu ambacho hakikumfurahisha na akaweza kumfuta kazi pale. Na kuna wengine ambao walienda mena kuweza kusema kwamba eti the reason why Oga Obinna aliweza kumfuta kazi ni kwa sababu eti alianikwa kwa kuwa na mahusiano ya kimapenzi na Pamela Aely, na ikaweza kufanya Oga Obinna kwenda mbele na kuweza kuzungumzia story na kusema kwamba jinsi ambavyo amekuwa akisikia kwa mitandao, jinsi ambavyo watu wanasema eti Pamela Aely amefutwa kazi pale, na kusema kwamba eti akauliza Diaper Man aweze kuelezea nini walimpata Pamela Aely akiwa pamoja na Vika Munez pale. Na kulingana na Oga Obinna anashangazwa na historia yote, na akaweza kusema kwamba eti ukiangalia Pamela Aely anakaa mtu ambaye amefutwa pale kwa Oga Obinna TV show.
Nikasikia ingine. Sasa hii ingine ilikuwa kuna Pamela na Munez, kuna Pamela na mimi, then kuna
Na Omosh pia.
Be na Omosh. So Pamela na Omosh, Pamela na Munez, Pamela na Obinna. Kwanza Facebook. Una scroll vitu mbili hivi, unaona headline. Una scroll vitu mbili hivi, unaona headline. Una scroll, alafu YouTube. Kwanza kuna wale wameweka headline, see exposed, see what Pamela did, Pamela fired. I'm just like. But iko sawa. Wewe umesema Pamela, sasa wewe waambie Pamela kwa wapi? Waambie Pamela na Munez tuliwapata wakifanya nini? Waambie kitu tulipata Pamela na Munez.
Mimi sitaki maneno. Mimi nitaokotwa vibaya sana.
Unaokotwa na nani?
Watasema hapo tu Facebook kwanza, TikTok wataenda tu wakati tuzo part zenye eti mimi nimesema, na mimi sijasema, mimi nimesoma tu.
Mimi nashangaa watu wanaona video za Pamela kipost huko online. Huyu anakaa mtu ako fired. Mkiona hiyo furaha huko, but iko tu sawa. Tuendelee. Wewe usijaribu kufanya kitu Pamela na Munez walifanya na Katrina, sawa? Aya, Sharon.
Wadau, hii drama ya Oga Obinna na Pamela Aely ni kitu ambacho kimewashangaza wengi kabisa, na story ya kuwa fired kwa kwake zilikuwa fired up wakati ambapo Pamela Aely alienda pale TikTok live stream ambapo alikuwa akifanya video, lakini alikuwa mlevi chakali pale na aliweza kumisbehave pale. Na kitu kingine ni kwamba kwenye hii video tuliona Pamela Aely aliweza kupoteza control na at some point alikuwa karibu kutoa nguo pale, na ni kitu ambacho kilifanya wengi wakaongea sana na kusema kwamba huyu anachafuria brand ya Oga Obinna jina na anafaa kufutwa pale, na kukawa mengi akasema pale, na wakawa anasema kwamba sasa amefutwa kazi pale kwa Oga Obinna TV show. Na baadaye tuliweza kuona kwamba Pamela Aely aliweza kujitokeza na akaomba msamaha pale kwa Wakenya na kusema kwamba si kupenda kwake, ila tu ni story za maisha ambazo zimeweza kufanya yeye kuweza kumisbehave pale, na itawahi happen again. Na kama jinsi ambavyo mmesikia Oga Obinna akiongelelea story, ni kana kwamba hakumfuta Pamela Aely, ni kana kwamba yuko tu off kidogo na atarudi, na pia akaweza kutupilia mbali maneno ambayo yamekuwa yakiongelelewa pale kwa mitandao yetu. Wamekuwa na uhusiano wa kimapenzi na Pamela Aely ama Pamela Aely amekuwa na uhusiano wa kimapenzi na Vika Munez. Ni uongo mtupu, ni porojo tu za mahaters ambao wanataka tu kumharibia jina pale.